Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutafuta mkutano wa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hivi sasa imebidi auletwe mjadala kwenye mitandao ya kijamii wakijaribu kumlinganisha Hamisa pamoja na mwanadada Yolo, mwanamke ambaye HARMONIZE anamsifia kweli kweli na kusema kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri. Sasa Watanzania wengi wameamua sasa kuweka mezani huu mjadala kati ya Hamisa pamoja na Yolo Queen kutokea Rwanda pamoja na mrembo wetu Hamisa Mobetto kutokea Tanzania. Ni vitu ambavyo watu wengi wanaanza kuhisi labda huenda Konde Boy pamoja na Hamisa wanaweza kuwa na date, lakini ni marafiki tu kama ambavyo Hamisa alimkuja kusema kwamba ni best friend, lakini pia HARMONIZE akimuita ni best friend. Lakini kuna video ambayo imeonyesha wakiwa pamoja, nadhani tumeshawasogezea. Sasa watu wasema kwamba hapana bana, hii kitu hatujawahi kukiona hata siku moja. Yaani Hamisa akawa na urafiki na HARMONIZE kiasi hiki mpaka Hamisa anaenda kwa HARMONIZE. Kwa nini HARMONIZE ghafla hivi? Lakini yeye kama yeye sidhani kama wanaweza kaa date, japokuwa inawezekana, lakini Hamisa tunafahamu kwa sasa yuko na mpenzi wake ambaye ni Kevin. Na wala Hamisa si mtu ambaye mara nyingi anaweza kawa anajiweka wazi wazi hivyo akamuonyeshia mwanaume wake ambaye yupo na date naye kwamba mimi na date pia na HARMONIZE, kitu ambacho kiupande wake Hamisa si wa aina hiyo. Ila Watanzania sasa wamebidi waweke kwanza mezani mjadala huu wakitaka kujua, je, HARMONIZE kati ya wanawake hawa wawili Hamisa pamoja na huyu Yolo ni yupi ambaye kamshinda mwenzake kwa urembo, shepu, uzuri, kila kitu kati ya Hamisa Mobetto na huyu hapa Yolo. Jamani, mimi nakuachia pia na wewe pia uwanja wa comments uweze kutoa maoni yako. Je, kati ya huyu hapa mwanamke ambaye ni wa HARMONIZE ambaye ni Yolo pamoja na huyu Hamisa Mobetto, je, ni nani ambaye unamuona ni mali safi kweli kweli, ni pisi ya kwenda? Kwa upande wangu mimi lazima nilalie upande wa Tanzania kwa sababu nyumbani kwanza. Mimi nasema Hamisa Mobetto anamkalisha mbali mno Yolo. Mimi ni binadamu pia, nina mtazamo wangu. Kwa hiyo mkisema kwamba oh, nampendelea Hamisa, hapana. Angeweka mtu yoyote, hata angewekwa nani, hata kama angewekwa ni kale kadada kaigizaji kale kadolo, kadola sio dolo, dola, ningesema kadola kwa sababu nyumbani kwanza. Sasa huyu hapa sasa kama mmoja ni mpenzi mwingine ni rafiki. Watanzania acheni kuchanganya mambo. Hamisa ni rafiki wa HARMONIZE, lakini huyo mwingine ni mpenzi, mjue kutofautisha. Lakini pia Hamisa ni mzuri jamani, tuacheni masiala. Hamisa angalia alivyo mrembo. Wasa kwamba kwa upande wangu shepu labda Yolo anakuwa wa kwanza, lakini kwenye rangi kwa kweli Hamisa yuko vizuri sana. Wasema Hamisa hawezi date na Konde. Hiyo ni drama tu. Inasemekana Hamisa amelipwa pesa ili aweze kutrendisha nyimbo ya Konde Boy, lakini ndo hivyo imebuma tu hata kutrend kwamba Hamisa amelipwa pesa aje akatrendishe ngoma ya Konde Boy, lakini imegoma tu kutrend hata hivyo. Wasi kwamba ni wadangaji wenzangu, mimi najua hao ni wadangaji tu, hakuna chochote. Nasemaje? Ni mzuri kuliko huyo Hamisa wenu. Hamisa hawezi kuingia hata robo kwa huyu mwanamke. Wanasema kwamba HARMONIZE, tumuulize HARMONIZE yupi ni mzuri zaidi yake. Sasa kwamba nadhani kwenye kichwa chake aliwaza akiwa maarufu adate na kila mwanamke. Naona lengo lake limetimia, ila akumbuke mziki unamkimbia, atabaki na wanawake hawa ambao anataka wamsifie watu kwamba ana date na wanawake wazuri. Yaani mwamba hata mziki anaofanya haufiki kokote kwa sababu ya kiki za kijinga. Basi kwamba kwa kweli HARMONIZE haeleweki hata kidogo. Mara tuonyeshe ambaye anatoka naye Mrwanda, muda mwingine Rushaina, mara tena yuko na Hamisa. Hata mimi simuelewi kiukweli huyu jamaa anataka nini moyoni mwake na kipi amezamilia kukifanya hasa. Yaani jamaa yupo yupo tu, analubaluba, anatangatanga, hana chochote cha maana. Wasema wewe acha kulinganisha Hamisa na demu mwingine. Hamisa ni mwanamke mzuri sana. Yaani kwa Tanzania kwa sasa na East Africa hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kakaa akalinganishwa na huyu bidada. Yaani Hamisa ni number 1 kabisa na hakuna wa kumfikia hata siku moja. Wasema nasemaje? Hamisa kwa East Africa ndo mwanamke mzuri. Yaani Kenya, Rwanda kwa mastaa wote hakuna anayemfikia Hamisa Mobetto. Kwamba ukilichukua mastaa wote ambao wanajulikana East Africa, basi Hamisa anasimama kama namba moja. Yaani ukichukua Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, basi Hamisa ni namba moja kulingana na huyu hapa shabiki. Wanasema kwamba wewe hakuna mwanamke Hakuna wanawake wazuri kama wa Rwanda jamani, tuacheni unafiki. Wa Rwanda ni wanawake wazuri mno, yani tena ni wazuri sana. Wasa kwamba nasemaje? Hakuna wa kumfikia Misa wangu. Misa is the best. Hamisa ni best kweli kweli. Wasa kwamba jamani, Hamisa ndo nini kwanza? Hamisa ye mwenyewe hana uzuri wowote. Angalieni shape, angalieni shape. Sasa hivi mambo yameshakuwa Wasa kwamba hakuna hapo cha uzuri wala nini. Mnanijua mimi lakini nilivyo mzuri. Hebu angalieni kwanza, ongeleeni na sisi pia ndio mje muongelee hao ambao mnaona ni wazuri. Wasema anasemaje? Hakuna cha mwanamke mzuri hapa, wote wanafanana tu, ila kidogo Hamisa rangi inavutia zaidi, ila huyu mwingine shepu, jamani, shepu imekaa mahali pake. Wanasema kwamba HARMONIZE anapenda wanawake wenye mitulinga. Nadhani hapa mtakuwa mmeelewa. Nasema hivi, HARMONIZE endapo ataendelea kuonyesha anamtaka Hamisa, basi anakuwa anatafuta bifu na watu wengi. Kumbuka Hamisa sasa hivi ni pisi ya mtu, alafu yeye anataka kuonyesha ana date naye, lakini hajasema ana date naye, maana amemuita rafiki yake, wameonekana wakiwa pamoja, lakini sio kwamba wana date jamani. Sio kila mtu ambaye unaonekana na mwanaume unakuwa unamjumuisha kwamba ana date. Ndio maana hata Diamond pia huwa anapata skendo kama hizi kwamba oh, Diamond anatoka na mtu fulani, anatoka mtu fulani, kwa sababu tu mara nyingi ukiona mwanamke ambaye labda hana mazoea naye afu akaja kuonekana akiwa naye, basi wanaisigi ni mpenzi wake. Wakati mwingine sometimes ni urafiki tu, wanaamua kuchill, wanapiga mastori, wanabadilishana mawazo, ila watu kwa sababu tushakariri mambo ya mahusiano wanakuwa na hisi huyu atakuwa ni mpenzi wake, lakini inakuwa ina ukweli wowote jamani. Sometimes ni ushikaji tu kwa Konde Boy na Hamisa, sidhani kama hata wana mahusiano yoyote au kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao, sidhani kabisa. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo kumeja kabisa kupata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kusema baadaye ndapo Jack Best kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. See you once you see me again kwa info zaidi.